Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi miwili. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Klabu ya soka ya Young Africans kama vile haijalizishwa na adhabu ambazo zimetolewa. Of course, Young Africans kuna baadhi ya vitu wanaona kama vile haviko fair kwenye upande wao ambao wapo, na wanaamini kwamba inawezekana wanaonewa, ndicho ambacho wanakifikiria. Inawezekana, ila sina hakika sana kwa sababu kila kitu hutokea kwa sababu ya misingi na kanuni za sheria. Young Africans walishaandikia bodi ya ligi barua kuhusiana na sekeseke au ya harakati hizo ambazo zimetokea kuhusiana na wao kushindwa kuhusiana na Diarra kupewa adhabu hiyo. Sasa Young Africans kwanza wameikubali adhabu na kuweza kuitumikia na amepewa mechi tatu ambazo ni mbili za ligi pamoja na milioni 4 ambapo Young Africans wameingia mfukoni wao kama wao kuchangiana na kuweza kuilipa, lakini bado haijakaa sawa kwa wao. Wanaona kama vile bado mziki ni mnene kweli kweli, wakikaa kimya itaendelea kuwatafuna, huku taarifa rasmi ikiwa inaeleza baadhi ya majeruhi wakiwa wameback to kwenye kikosi cha soka cha Young Africans. Hizi ndizo ambazo zinaendelea kubamba zaidi, kwa maana Young Africans wakiendelea kutekeleza mpango kazi na mkakati wao. Kumbuka wanaongoza ligi, lakini sasa pamoja na kuwa wanaongoza ligi wanahitaji kukinoa vizuri kikosi cha soka cha Young Africans kiendelee kubaki katika maendeleo yake mazuri. Kumbuka kwamba Young Africans wao bado wanaamini kwamba kikosi chao kiko bora na majeruhi baadhi wamerudi, Prince Dube amerudi, Edmund John amerudi, lakini pia kuna baadhi ya aliyerudi ni Prince Dube, Edmund John, Shadrack Boka, Isaka Isaka, lakini pia Pacome Zouzoua na bado tu aliyebaki ni Dickson Job. Lakini unaambiwa kwamba bado Young Africans wanaendelea kupambania hatima yao kuhakikisha kwamba wanarejea katika kikosi ambacho walikuwa wamekipanga wao kiwe bora zaidi. Mfano mzuri ni zile hustling ambazo wamekuwa wakizifanya ziko bora zaidi, kitu ambacho Young Africans wanakiamini na wanaaminia ni mapambano na mikakati yao katika kutekeleza mpango kazi wao, lakini wanahisi kama wanaonewa. Ndio maana barua ya wazi ikiwa inaeleza kwamba wanahitaji ufafanuzi ili kuweza kujiridhisha juu ya adhabu ambazo zinatolewa, zipo right, ziko sawa au ni figisu tu. Lakini hata kama wakisema tume barua bado hairejeshi nyuma adhabu, sababu tayari adhabu ishatoka. Kwa hiyo kama adhabu ishatoka, wao wanapaswa kuipokea, kuitendea kazi na watulie tu, wasubiri mapambano yaendelee, kwa sababu penye riziki hapakosi fitina. Maneno haya mara nyingi umewahi kuyasikia. Yes, kama umewahi kuyasikia